Saratani ya kizazi inaorodheshwa ya pili kati ya saratani zinazowakumba wanawake kwa wingi nchini Kenya, ikichangia takriban visa 5236 vipya vya maambukizi na vifo 3211 kila mwaka, kwa mujibu wa Wizara ya Afya. Ili kuzuia kuzuka kwa visa vipya, baadhi ya washikadau katika kaunti ya Samburu wamezindua shughuli ya utoaji chanjo dhidi ya ugonjwa huo, ikiwalenga wasichana wa umri wa kati ya miaka 9 hadi 14. Wakizungumza wakati wa shughuli hiyo, washikadau walisema chanjo hizo zitatolewa katika shule ili kufikia kila mtoto wa kike.
Cervical cancer is the second most common and most prevalent cancer amongst Kenyan women. And the HPV vaccinations comes in as a form of prevention of the cervical cancer. In northern Kenya especially, the uptake has been a bit low. But I think with such efforts from organizations like Health Yetu, NARET, Samburu County Government, it's going to be a very good and effective measure.
According to the WHO and the Kenyan guidelines, we target girls between 9 and 14 years old. Those are the girls we target.
Ningependa sana kushukuru madaktari wetu kuja hapa kwetu ambao walikuja HS, walitufunza mambo ya HPV, alafu sisi naye tukiwa walimu na chiefs tumeleta habari kwa wananchi wa Laresoro na pia kwa shule.